Ningalipo kwenye masala yanayofungamana na chama cha ODM ni kwamba chama cha ODM kimekuwa kiungo muhimu katika muungano wa CORD. Ni muungano uliovileta pamoja chama cha Wiper na kile cha Ford Kenya kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Muungano wa Jubilee uliounda serikali umetumia muda wake mwingi ama wabunge wake kwa kufanya vigumu kwa CORD kuendeleza ajenda yake bungeni. Je, baada ya mwaka mmoja CORD wamefanya vipi bungeni na hatima yao ni ipi? Mhariri wetu wa masuala ya kisiasa Ben Kitilli anaangazia masaibu na hatua muhimu za muungano wa CORD.
Miungano ya kisiasa si jambo geni katika siasa za Kenya. Na katika juhudi za kushinda kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi mkuu uliopita, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula waliunda muungano ambao haukuwa umetarajiwa na wengi. Muungano wa CORD uliojumuisha vyama vya ODM, Wiper na Ford Kenya pamoja na vyama vingine kadhaa vidogo, huku Raila Odinga akibeba bendera kama mgombeaji wa kiti cha urais.
Wazalendo wamekusanyika hapa leo ili kushuhudia historia.
Farasi ambaye inashinda ni farasi gani? Farasi gani? Inayoitwa CORD.
Na baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwezi Machi mwaka jana na kutiwa chumvi kwenye kidonda katika kesi iliyopinga ushindi wa Uhuru Kenyatta wa Jubilee, mambo yalionekana kwenda mrama, lakini muungano huo wa CORD ukaamua kubaki pamoja.
The way it is done in mature democracies, either you do a pre or a post, but you don't do both.
Will as many as of that opinion say aye? Will as many
Ni takriban miezi 12 tangu kuapishwa kwa bunge la 11, na mambo yamekuwa magumu kwa wabunge wa CORD kwa sababu ya wingi wa upinzani wao wa Jubilee.
You may think you have the numbers, but your numbers may lead you to hell. Your numbers may lead you to hell. Numbers are only good when they are used correctly.
Changamoto nyingine kwa CORD ni kutokuwepo kwa viongozi wao Raila na Kalonzo bungeni.
If their goals do not coalesce into one that can form as a check against the government, then this explains the very, very lackluster performance.
We are sitting on the opposition side as a government in waiting. We have an agenda, we have strategies. Those strategies are not for the public, but for our internal workings and mechanisms.
Kumekuwa pia na kundi la wabunge wa chama cha Wiper ambao wametishia kuuhama muungano huo wa CORD.
Kalonzo Musyoka, again, his supporters think that he did give Raila support in 2013, so come 2017. So how fielding the flag bearer will be a make or break for the CORD coalition.
If there are isolated cases, we'll deal with them as they come.
Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa hata hivyo wanakubaliana ya kwamba ni sharti CORD wawe na umoja ili kuwa na matumaini ya kumenyana na Jubilee.
It was also their way of saying that, or at least the president's way of saying that I intend to keep the coalition intact and that when the time comes, I'll return the favor that the deputy president has extended to me.
Muungano wa CORD hata hivyo umeweza kushinda chaguzi ndogo kadhaa baada ya wabunge na maseneta wao kubanduliwa na mahakama. Moses Wetangula alihifadhi kiti cha useneta cha Bungoma kwenye uchaguzi mdogo uliofanywa mwezi Disemba mwaka jana. Angeshindwa kwenye uchaguzi huo, vinara wote wa CORD wangekuwa nje ya bunge. Mapema mwakani, Mutula Kilonzo Jr naye alichaguliwa kama seneta wa Makueni kufuatia kifo cha babake na mbabe wa CORD marehemu Mutula Kilonzo. Huku chama cha ODM kikijitayarisha kwenda debeni kuchagua viongozi wake wa kitaifa, umuhimu wa chama hicho kwenye muungano wa CORD utaangaziwa. Ufanisi wa uchaguzi huo na matokeo huenda zikawa nguzo muhimu kwa umoja wa CORD na ushawishi wake kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ben Kitilli, KTN, Nairobi.